Kwa hiyo huo mlango wa kwanza, lakini mlango wa pili, ndugu zangu, na naomba hili tujuane vile vile, kuna chenji ya mwizi. Kuna nini? Chenji ya mwizi. Huu mwizi kakuibia 100,000, 20 zimemdondoka, utaziacha? Eti jamani, utaziokota? Si utakwenda kuzitumia? Sasa na sisi tunasema hawa, kuna hayo majimbo yaliyoyaacha na ambayo hasa ya kisiwani Pemba. Tumesema pamoja na viti maalum, tumesema kwa ubunge waende bungeni, kwa wawakilishi waende baraza la wawakilishi. Naomba hili lisije maana hili litatumika. Hawa kazi yao sasa hivi wamekaa kama ibilisi. Akikukosa mbele atakukatizia kwa nyuma, almuradi wewe kazi yake akuzonge. Sasa na haya yatatumika kwamba bora mnaona si washakwenda barazani, si washakula kiapo. Chenji ya mwizi sisi tumeamua ndugu zangu tuitumie. Tumefahamiana? Naam. Sasa hayo muhimu sana ilikuwa tuelewane. Lakini jengine ni kwamba baada ya hapo sasa tunakwenda wapi? Maana mnaona mbona bado hatujafika au vipi? Baada ya hapo tunakwenda vipi? Ndugu zangu, mimi naomba kwanza katika hili tufahamiane. Kuna jambo muhimu sana tufahamiane. Maana wengine baada tu ya haya, hao wenyewe nao pia walianza kuja kutuambia sasa maana yake mambo yameshamalizika, sijui amesha nini, kwa hivyo twendeni tukatizame namna gani ya kuyatengeneza, ya kujenga nchi yetu, ya kuwa Naambia wewe leo nadhani ulitaka kula kisambu ukala utupa. Nadhani ulitaka kula kisambu ukala utupa. Ndio tunavyoyaona haya maneno ya kilevi kabisa. Tena mlevi wenyewe alokula alokunywa taputapu, sio hata angalau hata gongo, basi anakuwa na akili yake. Wengine wakaanza kutuuliza mnaingia hatuingii wapi? Wengine sasa jamani msije mkaingia wapi? Wengine mmesikia na wao wenyewe anasema sijui tushachagua mawaziri sasa tunawapa na siku 90. Kuna wengine wanatuuliza sasa vipi siku 90 zitapita? Haya masuala mnajiuliza, au sio? Haya masuala yanawachanganya ndugu zangu. Kwanza sisi tunataka tuwatoe wasiwasi kwamba sisi hatuko katika suala la ama kuingia GNU au kutokuingia. Tumefahamiana? Sisi kwetu sisi viongozi wenu, na naomba hili tufahamiane, hatuko kwamba je tuingie serikali ya umoja wa kitaifa au tusiingie. Ndugu zangu, si tulikuwemo miaka 5 kubadilisha mkurugenzi tu wa mashtaka wa uchaguzi miaka 5 halikufanyika, pamoja na kutoa ahadi. Au hiyo miaka 5 tuliokaa, kuna lipi ambalo lilibadilika? Wao ni kama walitumia kujipanga kuja kufanya uharamia zaidi. Sasa hivi wanatuambia siku 90. Sisi tunawaambia msisome katiba kama kasida. Maana ukisha kuisoma kasida iwe maneno unayajua au huyajui, we madamu umepatia ile maneno kuyasema basi ndio basi. Utaitikia tu, au sivyo? Iwe maneno unayajua huyajui, si utaitikia? Sasa tunasema katiba haisomwi hivyo. Katiba inasomwa, uisome, uifahamu, uijue maana yake, uijue madhumuni yake. Hakuna swala la siku 90. Liko kwa mambo yake, kwa utaratibu wake, kwa mazingira yake, sio hii tuliyopo sisi. Kwa hivyo nyie habari ya siku 90, siku 900 hii naomba isiwashughulishe. Hawa watu ni mughma tu. Tumeelewana?
Na sisi hata ingekuwa ni siku 6 au siku 9, si haitushughulishi. Sisi hatuko kwamba ama tuingie au tusiingie kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Ndugu zangu, lilioko kichwani kwetu sisi, liliomo kwenye kichwa chetu, na naomba hili tufahamiane. Tunasema sisi tunachozungumza ni nchi yetu ilipo sasa hivi na inakoelekea. Ndugu zangu, serikali ya umoja wa kitaifa ililetwa kutengeneza tulipoharibikiwa, au sivyo? Nchi hii ina historia, Wazanzibari wana historia yao. Yamekuja mapinduzi, wakafanya wazee wetu walioyafanya. Akaja mzee Jumbe na katiba 79, akaja mzee Mwinyi na Maalim Seif wakaja na katiba 84, tukaingia vyama vingi, tukatokewa na aliyotokewa. Si walikaa kukana mwafaka wa mwanzo, wa pili, wa tatu, au sivyo? Mpaka Wazanzibari wakafika pahala kwa kuongozwa na Maalim na mzee wetu Rais Amani Karume, wakasema kwamba twende kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ili tutengeneze mambo yetu, aliyeshindwa atakayeshindwa wakae pamoja wajenge nchi, au sivyo? Ili kusudiwa uchaguzi, nchi hii iendeshwe kistaarabu, tuwe na chaguzi kweli, atakayeshindwa ajue kweli nimeshindwa, lakini akubali kushirikiana na aliyeshinda, au sivyo? Ndio wastaarabu wanavyofanya mambo yao. Sasa mie niambieni ndugu zangu, leo, hebu niambieni leo tumeona watoto wetu wadogo wamechukuliwa, wamekwenda kufundishwa wizi. Serikali iliyopatikana kwa watoto wetu kwenda kufundishwa wizi, wakawa wizi, wakawaibia watu hawa. Hiyo serikali ndiyo tunayoitaka? Ndiyo safari ya Wazanzibari? Ndiyo heshima ya Wazanzibari? Ndiyo akhlaki zetu? Sijui tunafahamiana. Hapa tulipo tuko porini, tuko kizani ndugu zangu, tumefikishwa hapo. Sasa mtu ambaye leo kachukua watoto wadogo, kama kiongozi una dhamana, una dhima, tuna dhima kama viongozi, kama wazee, watoto wetu tuwanyooshe, au sivyo? Wawe raia wema. Leo uchaguzi huu ili watu wapate madaraka, wamekwenda kuwachukua watoto wadogo wakawafanya wezi. Hiyo ndio nchi gani? Ndio Zanzibar tunayoitaka? Hiyo ndio Zanzibar yetu ndugu zangu. Sasa tujadili nini? Kuingia au kutokuingia? Tunakwenda kujenga Zanzibar ya watoto wezi? Jamani, mnanifahamu watu wa kaskazini? Ndio nchi ya kwenda kujenga? Sio tunaoitaka. Leo askari, nyinyi wenyewe si mmeshuhudia, wameletwa wa kweli, wa feki. Leo askari unafanywa feki. Nchi hii imebakia nini? Imebakia kuwa watu majambazi. Imebakia hawa wapewe silaha waue wenzao, Interahamwe. Nchi hii iwe kama Rwanda. Ndio tunavyoitaka? Sio safari yetu. Nchi hii leo askari kawa mwizi. Sasa umwizi atakamatwa na nani? Eti unaishi ndugu yangu kwenye nchi, askari mwenyewe ndiye mwizi mchana kweupe. Hiyo ndio nchi tunaitaka? Hiyo ndio Zanzibar tunaitaka? Tuko kizani ndugu zangu, lazima tuogope, lazima tujue kwamba huku tunakokwenda siko. Tusiimbiwe tu GNU sijui nini gani. Hawa na tuwatafuta uhalali. Tazama tena walivyokuwa hawa watu wabaya. Siku hizi askari wamemuona mtu anaiba kura, hawakumuuliza. Askari wameona watu wanakuja, hawa sio, hawakuuliza. Wameona watoto wadogo, hawakuwauliza. Kwa wao hii si jinai.
Kwa wao hii si jinai. Leo watu wanavuruga uchaguzi ambalo ni kosa kubwa duniani. Duniani ukivuruga uchaguzi ukapata ushindi kwa njia ya kuvuruga uchaguzi, kwa njia za kughushi, hilo ni kosa ambalo mapato yake yote unayoyapata zinakuwa fedha haramu. Na duniani hizo ni sharia za kidunia, sikwambii za Mwenyezi Mungu, zinaitwa sasa. Pesa zozote utakazozipata hizi ni fedha haramu, ni proceed of crime wanasema, ni fedha zilizotokana na uhalifu. Kuvuruga uchaguzi, kuiba uchaguzi, kughushi, hii ni kosa la jinai. Fedha utakazozipata hizo ni fedha haramu. Leo tunakwenda kuwa na wawakilishi wote wahalifu. Leo wawakilishi hawa ndio wanateuliwa waziri. Tena mtu anaambiwa we waziri wa fedha, fedha hizo zitakuwa salama? We ndio waziri wa wanawake na watoto, wanawake hao watakuwa salama? Watoto wao watakuwa salama? Maana waziri mwizi. Eti jamani, hatari kwenye nchi yetu eh? Leo tumefikishwa pahala eh? Zimeundwa undwa eh? Una mtu leo makamo wa pili wa rais jimboni kwake kaiba kura. Tusemeni, tuyaseme haya mambo wazi. Tunamuonea haya nani? Ushahidi upo, tuna ushahidi, na yeye ndio mtendaji mkuu wa serikali. Tunao ushahidi, kura za wizi, kashinda kwa wizi. Tumefahamiana naseme leo eti kenda kakamatwa mtu kasema msikitini, jamani, iliyofanyika dhulma. Eti ofisi ya mufti leo ndio imeamka inamwita mtu huyu kwenda kumhoji, wamemfungia miezi 6 asitoe mhadhara msikitini kwa sababu kasema iliyopita dhulma. Ndio ofisi ya mufti leo tulionayo. Ndugu zangu, hii hatari. Halafu anaitwa polisi, anaambiwa kila Alhamisi wewe nenda njoo uripoti hapa. Polisi wewe nilokuona ukiiba ndio unaambia mimi leo kwa kusema kwamba kilichofanyika wizi ndio limekuwa kosa. Sasa imekuwa nchi kama ya kijuha, kama watu sijui tuko. Ndugu zangu, hii hatari. Kwa hivyo tunalosema sisi ndugu zangu, sisi hatuendi kujadili GNU kuwemo au kutokuwemo. Tunasema tunachokwenda kukitafuta, na naomba hichi tuwe pamoja, ni kuirudisha nchi yetu katika safari ya Wazanzibari. Kuirudisha nchi yetu, tujenge misingi kweli. Kama tunataka kwenda mbele, tujenge misingi ya kwenda mbele. Leo sisi nchi hii tulivyo na akhlaki zake na watu wa nchi hii tulivyo, wengi Waislamu, leo tunakwenda kushindwa na watu wanaoabudu sanamu. Wanafanya chaguzi zao kwa uadilifu, na ukenda Mungu wao lazima wamfute vumbi. Eti wao leo wanatushinda kwa uadilifu. Nchi hii hatukubali iumizwe namna hiyo, hatukubali ivurugwe namna hiyo. Tunachotafuta sisi ni kurudi kwenye misingi ya kuendesha nchi. Tumefahamiana? Hiyo ndiyo safari tunayokwenda ndugu zangu. Hiyo ndio tunayokwenda kuitafuta. Kama ni kuipata ni hiyo, kama ni kuikosa tutarudi kwenu tuambie sasa yale tuliyosema, sasa wakati wake ni huu. Tumefahamiana? Na kwenye hili nataka niwaambie ndugu zangu, tuna muda wetu, sio muda watakaoamua wao. Tumefahamiana? Tuna muda wetu, lakini la msingi ni hili kwamba sisi hatuendi kwenye mjadala wa kwamba tuingie serikali ya umoja wa kitaifa au tusiingie.
Kama itahitajika tutakubaliana kama kweli haya ndiyo tutakaokwenda kuirudisha nchi katika misingi yake, kuirudisha nchi iwe kweli Zanzibar ifate safari ya Wazanzibari wanaokwenda hapo. Kama GNU ndio itakuwa solution kwa utaratibu tutakaokubaliana, hapo ndio tunaweza tukaingia sasa kwenye mjadala wa kwamba je, tuingie serikali ya umoja wa kitaifa tuyatekeleze haya tuliyokubaliana. Hapo ndio tunapokwenda ndugu zangu. Jamani, hapo sawa? Tunakubaliana hapo au hamjatufahamu? Mmetufahamu kwamba mtuamini kwamba sisi hatutokubali kwamba tuendeshwe, kwamba eti leo tuwe na serikali iliyopatikana kwa njia za kihuni kama hivi, halafu tukaseme basi tukae tufanye kazi na tukashike msaafu na sisi. Hiyo sisi si watu wa kutafuta vyeo. Tumefahamiana? Hakuna mwenye tunu ya umakamo, hakuna mwenye tunu ya uwaziri, hakuna mtu mwenye tunu ya cheo. Sisi tunu yetu ni nchi yetu. Tunu yetu ni heshima ya watu wetu, heshima ya nchi yetu. Nchi yetu kwamba iendeshwe katika misingi ya kistaarabu, kwa sababu kwa misingi hiyo ndio nchi hii tutatoka kwenye umaskini tulionao. Ni kwa misingi hiyo ndio tutaacha masikini za Mungu nchi hii kudhulumiwa ardhi zao. Tutaacha nchi hii aliyepewa dhamana akawajibika, kwa sababu mtamuuliza wananchi. Ni kwa misingi hiyo ndio ufalme wenu wananchi, kuwahoji viongozi wenu, kuwaweka mkiwataka, kuwaondoa mkitaka, ndio itarudi. Na hiyo ndio tulioapa sisi kuisimamia, na hiyo ndio safari yetu. Kwa hivyo ndugu zangu wa kaskazini, msikae mkaanza kujiuliza tutaingia lini. Sisi pa kuingia ni kwenye nchi yetu. Tumefahamiana? Tunakubaliana katika hilo? Tunakubaliana? Hebu tunyoshe mkono nione kama tunakubaliana kwenye hilo.